Katika makao makuu ya kaunti hii ya Machakos, gavana wa kaunti hii pamoja na waziri wa afya Daktari Daniel Yumbya wakipokea vifaa vya matibabu kutoka taifa la Ujerumani.
Nzuma, pigieni makofi. They are being awarded by
Kaunti ya Machakos ni moja kati ya kaunti zinazoathirika na ajali, kwani barabara kuu ambazo ni kitega uchumi kwa taifa hili na bara Afrika Mashariki hupitia katika kaunti hii. Hivyo ajali nyingi hutokea na kuhitaji msaada wa dharura.
Is a high burden county for a number of reasons. Several major roads cut through Machakos. For instance, we have the high traffic Northern Corridor, the road linking Mombasa and the larger East Africa passes through Machakos County. Population influx in rural urban immigration and urban to urban migration. We are neighboring Kenya's capital, Nairobi. Other major roads include Garissa and Kitui Road. We hope our emergency team shall remain of good service to mankind in the face of disaster and hazards.
Kwa mujibu wa gavana Wavinya, mafunzo yaliyotolewa na shirika hilo ni muhimu na kuomba kitengo cha dharura cha kaunti hiyo kiimarishwe kuwa na ujuzi wa kuokoa maisha kwa haraka.
We have successfully concluded the training on emergency vehicle operators by Malteser International. They have been equipped with great skills that will go a long way in enhancing service delivery to the people of Machakos. We cannot stop natural disaster, but we can arm ourselves with knowledge so many lives won't be lost if there was enough disaster preparedness. The 20 of you have been armed with skills.
Akizungumza katika hafla hiyo, Waziri Daktari Yumbya ameshukuru hatua za shirika hilo na kuahidi kutekeleza mambo yafaayo.
Of course, our development partners, mine is to say thank you so much for the kind gesture towards donation of ventilators that will be put into use into our hospitals. Without wasting time, Your Excellency
is critical for us because it's going a long way to ensure that our people respond to emergencies in a professional manner. I thank you and I wish you well and promise.
Brian Nzioki, Runinga ya Undugu.